Naam, mtazamaji bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kudiskasi swala zima ambalo amelifanya mwanadada ambaye kila siku kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana analiliwa na kijana kutoka Konde Gang.
Bwana, hili ni jambo kubwa sana ambalo mwanadada Kajala Frida amelifanya kwa upande mzima wa Konde Gang. Nazungumzia upande ule wa Harmonize kwa sababu kwamba jambo ambalo amefanya leo siku hii ya leo dada Kajala Frida ni jambo kubwa kubwa na la aibu kweli kweli. Ndio.
Ndio. So bwana Harmonize bwana, tunajua kwamba ameteseka.
Ndio.
Ameteseka kwa muda mrefu, ameshatumia mbinu za kila aina ili mradi tu apate nafasi ya kuweza kurudiana na bidada huyu Kajala Masanja, lakini Kajala bwana hajajibu mpaka leo. Haya mambo ni mazito.
Bwana, haya mambo ni mazito na ni makubwa. Katika mbinu ambazo amezitumia mtu mzima Konde Boy, kuna mbinu moja mimi kama mimi nilifurahisha kweli kweli, na ngoma na mbinu hii mimi nataka nijaribu kuiga. Hii mbinu aliyemwiga mwanadada huyu hapa Zamaradi Mtetema ya kuweka bango.
Ya kuweka bango.
Hii na mimi nitakuja kufanya kwa mpenzi wangu yule ambaye ananiumiza kichwa yule. Ndio.
Sasa bwana, bango bwana lipo pale mpaka leo.
Ndio, bango lipo hadi leo na pesa zimezidi kutoka na watu wanazidi kuhudumia bango sababu bango inabidi lifutwe futwe, si unajua lisipauke pauke.
Ndio, linawashiwa taa luku pale.
Kwa hiyo lazima hela izidi kutoboka na izidi kuondoka. Ndio.
Na tunaona bwana Harmonize bwana aligharamia milioni 12.
Ndio, ndio.
Inawezekana ili bango tukaliona mpaka Disemba hili.
Kwa sababu hiyo ni hela ni nyingi, kwa sababu wanakuambia kwamba wale ni outdoor, na outdoor wanakuambia kwamba wiki moja ni milioni 3.
Bwana
Wiki moja ni milioni 3. Sasa piga mahesabu, imekaa wiki huu mwezi, kwa hiyo ni zaidi, ni zaidi.
huu mwezi milioni 12 hizo tayari. Hii milioni kama 9 sasa hivi.
Kwa 12, ndio maana amelipa milioni 12 mwenyewe.
12 zimefika. Kwa ni mwezi mzima.
Kwa hiyo ni mwezi mzima ameliweka hilo bango. Kwa hiyo hao bwana ni outdoor na wanafanya kazi hizo kwa viwango vikubwa.
Bwana sio. Bango kubwa bwana na picha zimekaa pale, pamependeza sana Kinondoni.
Hapa pamependeza kwa hali ya juu. Na ile bango linahudumiwa kama ni mtoto mdogo ninavyohudumiwa, kwa sababu linafutwa futwa, inahakikisha kwamba linazidi kung'aa vile vile lisipauke.
Sasa ndio.
Ndio.
Ndio. Sasa bwana, hii hali bwana imekuwa ni hali tete. Baada ya Harmonize kuona kama hivi mambo yamekuwa moto kweli kweli, sasa hapa tunasikilizia kwamba kuona nini kitakuja kutokea baada ya hapa. Maana lakini kwa upande wa pili huku Kajala kimya.
Bwana Kajala kimya kabisa. Yaani watu ambacho walikuwa wakitegemea kutoka kwa upande mzima wa Kajala kwamba Harmonize afanye hivi vitu tofauti tofauti, labda huenda Kajala Frida atageuza moyo wake na kurudi nyuma, lakini bado stili inaonyesha wazi kabisa kwamba Kajala Frida amekomaa vile vile. Na siku hii ya leo bwana ameandika ujumbe mzito.
Hii ndio kawaida ya Kajala. Tunamwona kila siku bwana uaga yeye ni mtu ambaye anapenda sana kuweka ujumbe, yani anajibu kama kwa vijembe fulani hivi.
Ndio, ndio. Bwana, huu ni ujumbe mkubwa na una maana kubwa na moja kwa moja umeenda straight kwa mtu mzima Konde Boy. Ndio.
Ujumbe huu ni mzito na ngoja kwanza tuusome alafu tuone, maana hii ujumbe una mashaka mashaka.
Ndio.
Bwana Kajala bwana ameandika kwa lugha ya Kiingereza kama kawaida yake. Leo bwana ameandika kwamba sometimes people come back into your life just to check if you are still stupid.
Mama, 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 mama. Maneno ni mazito, maneno ukielewa haya, yani utaumia moyo kweli kweli.
Balaa.
Yani kwa mfano wewe unampenda mtu afu akakwambia hivi, Mungu wangu, yani wewe kaa mbali.
Hususan kama mtu ambaye unampenda. Ndio.
Yani hiyo anakuambia weka mbali na watoto.
Kabisa.
Yani hapa Konde Boy kuna 1%
Ya kupata nafasi ya kurudiana naye.
ya kupata nafasi kwa upande mzima Kajala. Lakini kwa asilimia kubwa kabisa ni kwamba Kajala Frida bwana hawezi kuja na mtu mzima Konde Boy kwa ujumbe huu, lakini ndio.
Ya, kiukweli hata mwenyewe pia nikitazama tu huu ujumbe unaonyesha kabisa kwamba Kajala bado ana mashaka na hajaamua kurudiana na Harmonize ile kwa yani kiroho safi. Kwa hapa possibility ya hawa wawili kurudiana hapa ni ngumu.
Ndio, lakini ungetafsiri kwanza, sababu kuna watu wengine wanafahamu lugha ya Kiswahili peke yake. Ungetafsiri uweze kutoa ujumbe huko kwenye lugha ya Kiingereza uende kwenye lugha ya Kiswahili tuweze kuelewana wote vizuri. Ndio.
Hapa alichoandika bwana Kajala anamaanisha kwamba wakati mwingine watu waga wanarudi kwenye maisha yako ili kutazama kama bado ni mjinga. Yaani watu wengine wanarudi katika maisha yako ili kutazama kama bado ni mjinga. Kajala huyo.
Yaani hapo nimeelewa vizuri zaidi kwa sababu kwamba Kajala Frida anatoa sababu kwa nini hataki kurudiana na Harmonize.
Na Harmonize.
Kwa sababu kwamba kama akirudiana na Harmonize ataonekana yeye ni mjinga sana.
Ndio.
Na watu wao wanaume ndo tunazungumzia hapa, kama mfano Harmonize na watu wengine ambao wale wakosea wapenzi wao. Yani unajaribu sometimes, unajaribu kwa mpenzi wake ambaye amemkosea. Anacheki vipi, bado ananipenda ama bado ka move on. Unajua? Sasa hii ni ishara wazi kabisa kwamba Kajala Frida anaonyesha wazi kabisa kwamba yeye ame move on, hataki tena habari za Harmonize, na ndio maana hajaonyesha dalili yote mpaka hivi leo ya kwamba anataka kurudi kwa Konde Gang. Ndio.
Sasa hapa pia vile vile kwa watu wengine wakiitazama hii wanahisi kama vile labda Kajala ana mashaka kwamba hana uhakika kwamba Harmonize anarudi, kama kurudi au anarudi ili kumtesti. Yeye anahisi kama vile Harmonize bwana anarudi kwa ajili ya kumtesti, ajue kama bado yeye ni mjinga.
Ndio, lakini
Anasema kwamba wakati mwingine watu wanarudi katika maisha yako ili kukujaribu waone kama bado ni mjinga.
kukujaribu.
Kwa anahisi kama vile Harmonize anamjaribu hivi Kajala.
Lakini mimi kwa upande wangu nikiangalia kwa upande mwingine sidhani kama Harmonize anamjaribu Kajala. Kwa sababu bwana, kwa vitu vyote hivyo amevifanya.
Gharama.
Gharama, maua, maveni, mabracelet, mabango, mara magari. Anajaribu kweli kaka hapo?
Hauwezi ukajaribu kwenye pesa, pesa inaondoka bwana, sio kwa maigizo maigizo. Pale hakuna majaribio pale.
Ndio. Yaani hapo ni dhahiri kabisa kwamba Konde Boy amemuelewa na anataka Kajala Frida arudi nyumbani.
Pesa imeenda bwana.
Kwa hilo yani kwa hiyo hilo Kajala awe tuna amani kwamba
Yani anateseka kijana wa watu. Harmonize yuko serious.
yuko serious na ajaribu. Anataka kurudi nyuma ili mradi mambo yawe sawa.
Na kitu kingine ambacho labda Kajala labda haja notice ni kwamba, au watu wengine tu hawajakinotice, ni kwamba huyu kijana Harmonize bwana ameamua abadilike.
Ndio.
Kajala alikuwa hapendi Harmonize anavyojipakapaka mablichi, anavyosuka suka nywele.
Ndio. Ndio.
Harmonize tokea aanze kuhangaika na harakati za kurudiana na Kajala bwana, Harmonize hajapaka bleach wala kusuka, kanyoa vizuri kabisa smart.
Hiyo ndio maana kwamba hivi hiyo yote ni dhahiri, inaonyesha wazi kabisa kwamba ana uhitaji na Kajala, sio kwamba ni anarudi kwa kumjaribu, hapana.
Inaonyesha ana uhitaji na huyu mtu, lakini yuko serious.
Yuko serious sana.
Na hata issue ya mazoezi hii ni kwa sababu yake hii, maana Kajala ni mtu wa mazoezi bwana. Kwa hiyo na Harmonize naye pia anajitahidi kweli kuwa mtu wa mazoezi ili mradi tu waendane.
Sana sana. Yaani bwana hapa Kajala Frida tu afungue moyo na mpokee Harmonize.
Labda hapa bwana, sababu hapa sidhani kama itakuwa ni Kajala, labda Kajala tu mwenyewe ana devela devela kwa sababu labda familia itakuwa haijaridhia kumuona yeye akirudiana na Harmonize, labda hiyo inaweza kuwa sababu.
Ndio. Unazungumzia familia ya mzee Masanja sasa. Labda huenda, lakini yule ni mtu mzima sasa, ana maamuzi yake binafsi ya kimahusiano, kwa ni haki yake mwenyewe kuamini kwamba ama kufuata kile kitu ambacho kinampa yeye furaha.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi sidhani wana nguvu sana, lakini ni jambo ambalo la mahusiano, kwa ni jambo ambalo yeye mwenyewe Kajala Frida anaweza akaamua mwenyewe, si unajua?
Sawa sawa. Anaweza kafanya maamuzi. Sawa sawa.
Ndio.
So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo. Je, kwa huu ujumbe ukiwa kama mdau unauzungumziaje? Hebu tuwekee maoni yako bwana.
Weke maoni kwenye comment section, tuambie unatoa maoni gani, na pia vile vile wa make sure una subscribe kwa ajili ya.